Mbele kidogo, maybe two or three. Sasa mwalimu yuko wapi? Atuombee.
Sijui ni gani. Kumbuka nilikuwa mbunge wa eneo hili courtesy of the great people of Bumula kwa miaka 5. Hakuna mahali popote ambapo, and I can tell you without blinking, any CDF money that was misused, not even an inch. Na kama kuna any, nyinyi ni wanahabari, muende huko leo mchunguze pesa ziliingia ngapi na zilifanya kazi namna gani. By the way, tukicha wakati nilichukua hatamu ya uongozi hapa Bumula, we had over close to 100 schools zenye zilikuwa kwa matope. So my responsibility was to ensure that hizo shule za matope, every school imepata at least modern structure, and those ones that we will not be able kuweka a new structure, tulikuwa tunafanya renovation to a standard that can last for another 30 years. One thing people are forgetting is that there are some things we did in the 12th Parliament that the 13th Parliament is enjoying. Wakati huo CDF ilikuwa inapeanwa same, na mnajua in all constituencies, a small constituency like Webuye East, Webuye West, Kimilili, Sirisia, tulikuwa tunapata same amount. But today watu wenye wanapewa pesa mingi ya CDF hapa ni Kanduyi na Bumula. Acha kaunti yote, mimi ni msimamizi wa non-government organization. This is in the whole country, not county. It's in the whole country. So as we finish with our nearest schools, and I'm sure you will not be a happy man ukiniona mimi niko Kwale napeana vitu kama ina Bungoma sijafanya. So nikipata wafadhili wenye wanaweza fikia shule zote katika taifa hili, hiyo ni kazi yangu. Nitatembea nikiwatembelea. Mimi sasa nahudumia serikali ya Kenya under our president, the leadership of President William Ruto and his deputy.
Tunashukuru kwa ajili amekuwa wa upendo mkuu kwa watoto walemavu, na tunaomba ya kwamba huu msaada na huu mwelekeo upate kuendelea na apate kuwa wa msaada zaidi hata kwa jamii ambayo imepakana na mji huu wa Libolina.
Naitwa Zipporah Marindich, the principal, Joy Valley Special School. I want to appreciate Mheshimiwa for these good things he has done for us. Actually, Mheshimiwa ulikuja kwetu and you actually saw what is in the ground, and it touched our hearts because we see you have the child in your heart.